Karibu tena kwenye kipindi hiki, kipindi cha afya ya jamii. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikuombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua chaneli hii ya Famasi Yetu, nikuombe uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, unaweza kulike na unaweza kuweka maoni yako, na kama ni maswali basi timu nzima ya Famasi Yetu watakuja kujibu kila ambacho utakachokuwa umeuliza. Nikuombe uweze kufuatana nami kwenye kipindi hiki ili kwamba uweze kunufaika na kila ambacho tumekuandalia siku ya leo. Karibu na uenjoy. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, bila kupoteza muda, leo napenda nizungumzie swala zima au namna ambavyo unavyoweza kutumia dawa hizi au dawa hii ya kuongeza nguvu za kiume. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, zipo sababu nyingi ambazo zinazosababisha mapungufu au upungufu wa nguvu za kiume na hatimaye kupelekea mtu kujihisi ya kwamba amepata aibu au amepata namna ya kusononeka ndani ya moyo wake. Kwa leo nitakuwa nikizungumzia aina mojawapo ya dawa ambazo au dawa ambayo inaitwa Viagra. Unaweza ukajiuliza kwamba Viagra ni nini? Dawa hii ni dawa ambayo watu wengi wanaifahamu na wamekuwa wakiitumia, lakini pia ufahamu ya kwamba malengo yetu sisi sio kuhamasisha matumizi ya dawa za kuongeza nguvu za kiume, isipokuwa hii ni moja tu ya elimu, hasa kwa wale ambao hawajiwezi wanapokuwa kwenye swala zima la kujamiana. Kwa hiyo masomo haya usiyachukulie kwamba kama sehemu ya uhamasishaji wa ngono. Hapana. Bila kupoteza muda, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, sasa naomba nianze kuzungumzia namna ambavyo unavyoweza kuitumia dawa hii na inaweza pia kukusaidia kukuepushia au kukuepusha na aibu. Viagra ni nini? Tuanze kwanza na swali hilo ambalo ni la msingi sana. Viagra ni matibabu ya ujenzi inayotumiwa kutatua shida maarufu zaidi ya jamii ya kisasa. Viagra ilianza kupatikana mnamo mwaka 1998, lakini pia Viagra imeweza kusaidia mamilioni ya watu, imeweza kutatua masuala yao ya ngono na kuboresha uwezo wao wa kijinsia. Inakadiriwa kwamba idadi ya watu milioni 20 wamethibitishwa kwamba inafanya kazi vizuri na maisha yao ya kimahusiano yamerudi kwenye mtindo wake wa kawaida. Kwa kushangaza, hapo awali iliundwa kutibu magonjwa kama yale ambayo tunafahamu yanaitwa angina. Sasa tangu wakati huo imepatikana kuwa na matumizi anuai na hutumiwa kama matibabu mbadala ya vitu kuanzia shinikizo la damu, la mapafu hadi ugonjwa wa mwinuko na hata kutumiwa na wanawake wajawazito ili kuepukana na baadhi ya matatizo fulani fulani. Na hii inafanya kazi kuongeza mtiririko wa damu. Sasa ni vizuri uweze kunisikiliza zaidi juu ya jinsi ya matumizi yake ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Sasa kuna swala ambalo watu wengi wamekuwa wakiniuliza wakisema, Dokta, je, kuna Viagra ya kawaida? Mpenzi mtazamaji wangu, niseme tu jambo moja kwamba dawa hizi zipo kwenye jamii ya kiutaalamu tunasema ni generic, hutengenezwa chini ya muundo wa kemikali wa matoleo yao asili. Lakini pia kuna swali jingine ambalo watu wamekuwa wakiuliza kwamba je, Viagra inafanya nini? Nadhani mpenzi mtazamaji wangu hapo juu nimekwisha kueleza Viagra ni nini, lakini pia naweza nikarudia tena kueleza kwamba Viagra inasaidia wanaume 8 kati ya 10 ikiwa inachukuliwa kwa usahihi chini ya udhibiti wa jumla wa madaktari. Kwa hivyo ni muhimu kufuata ushauri rahisi juu ya ngono bora na kidonge hiki.
Viagra inaboresha unyanyasaji na wanaume wengi pia wamejikuta wakinyanyapaliwa hasa baada ya kuwa wameshindwa kutimiza wajibu wao wanapokuwa kwenye jambo zima au kwenye swala zima la mahusiano. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tunaweza kusema kwamba Viagra imekuwa ni mkombozi kwa wengi. Sasa unaweza kuniuliza swali kwamba pia dawa hii inafanyaje kazi? Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kwamba vidonge hivi hufanya kazi kwa kuzuia enzyme fulani fulani kwenye mwili ambayo iko kwenye kuta za mishipa ya damu kwenye uume. Hii inaruhusu damu kuingia na kukaa kwenye uume, ikimsaidia mwanaume kupata mafanikio makubwa. Lakini pia inaongeza mtiririko wa damu wakati inahitajika. Sasa lazima uwe na msisimko wa kijinsia kupata erection wakati unapoitumia. Sasa ikiwa huna msisimko wote wa kijinsia, basi dawa hii inaweza isikusaidie kabisa. Viagra sio dawa ya kuponya, isipokuwa ni dawa ambayo inaweza kusaidia kwenye swala zima la kubusti. Kwa lugha nyingine naweza nikasema kwamba ni dawa inayoshughulikia shida ya ujenzi wa mwili, lakini pia inafanya kazi ikiambatana au ikifuatana na mawazo mazuri. Na dawa hii inaweza kukaa kwa muda gani? Inaweza kukaa kwamba inaweza ikawa ni swali pia ambalo linakusumbua kwenye kichwa chako kwamba baada ya kuitumia itakaa kwa muda gani ndani ya mwili wako. Dawa hii mara nyingi unaweza kuona matokeo yake ndani ya nusu saa, na inafanya kazi kwa masaa 4, lakini pia kwa saa moja ili uweze kuchukua wakati wako wa kufurahia tendo hilo. Kwa hiyo ni vizuri ukameza au ukaitumia kabla ya lisali moja, kabla haujakutana na mwenzi wako. Lakini pia kuna swali ambalo unaweza ukawa unajiuliza kwamba je, dawa hii ni salama? Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, usalama ni muhimu sana wakati mwanadamu yeyote ambapo anapokuwa anatumia aina yoyote ya dawa. Dawa hii imejaribiwa mara nyingi na imejidhihirisha kama bidhaa yenye afya kwa wote. Sasa kwa uzoefu wa watu ambao wameitumia ni kwamba Viagra imeagizwa zaidi ya mara milioni 600 na imekuwa rafiki mzuri wa kuaminika kwa wanaume na wanawake nchini Uingereza. Mpenzi mtazamaji wangu, nikuombe kama utakuwa haujaweza kuelewa vizuri, unaweza ukaweka maswali yako na sisi pia tutakuja kuyajibu. Lakini pia usikose sehemu ya pili ambapo nitakuja kuzungumzia inatumika kwa namna miligramu ngapi kulingana na uzito wako. Kwa hiyo usikose sehemu ya pili ambapo nitakuja kufanua zaidi juu ya tembe ambazo unazoweza kutumia. Mimi sina mengi zaidi, jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nami, lakini pia naamini kwamba umejifunza kitu. Karibu kwa ajili ya maoni na maswali mbalimbali, na sisi pia tutakuja kujibu kile ambacho utakachokuwa umeuliza. Lakini pia usisahau kusubscribe, usisahau kushare, na maoni yako ni ya muhimu sana. Nambari yangu ya simu mkononi ni 06211 494 19. Karibu na asante.